MWIJAKU, na Baba Levo. Na jamani pia MWIJAKU, umeona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna wanasemaga hakuna vuguvugu waga zito kama la ardhi na la familia. Na imani pia hata wewe kwenye linapotokea jambo kwenye familia yako mnakaa na kuzungumza. Lakini pia kwa upande wa Baba Levo vitu vimeenda tofauti, vimeenda mpaka kwenye mitandao na nini. Labda pengine unamsemea vipi ndugu yako Baba Levo?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu wa kwanza nimempiga Oscar yule anayefanya naye kipindi. Nikamsema sana Oscar. Nikamwambia Oscar, wewe ni mtu ambaye una familia. Sikupendezwa interview mlomfanyia Baba Levo akiwa ofisini kwenu. Inawezekana ikawa kwenu ni content, lakini mmemvua nguo yeye na familia yake. Hawezi kuona impact yake sasa hivi. Mimi nipo mwaka wa 15 kwenye mahusiano. Sio kama hatugombani. Hakuna mkamilifu chini ya jua, ni Mungu peke yake. Tunagombana, tunavutana, kuna muda mnanuniana, lakini hawakupaswa kumhoji na kumwacha Baba Levo kuongea yale aliongea juu ya mzazi mwenzie. Mwanamke uliozaa naye watoto wawili, nikwambie tu, iwe umemuoa hujamuoa, tayari mna bond. Tayari mna bond. Haijalishi makosa gani alifanya Mama Ruby. Inawezekana alifanya makosa makubwa kuondoka, inawezekana yote amefanya, lakini kama uliamua kumsamehe, aliomba msamaha tena in public, unatakiwa uzike vile. Usiwe na roho ya kisasi. Roho aliyokuwa nayo Baba Levo ni roho ya kisasi, ambayo ni roho mbaya, inatakiwa ikemewe. Sikatai Mama Ruby ana changamoto kubwa sana. Kuondoka kwake alimpa simanzi, alimpa ugumu kutafuta mtu wa kulea familia, lakini hiyo haikupi justification wewe ya kuja kufanya revenge wakati huu. Haitakiwi. Binadamu ukiamua kumsamehe mtu, futa ya nyuma, kaa na mazuri yake. Na wanaume asilimia kubwa wana michepuko, lakini usimpe mchepuko guts nafasi ya kuweza kumwataki mke wako au, kwa sababu kumbuka Mama Ruby ndo analala naye kila siku. Pengine nyota yake ipo kwa Mama Ruby. Unapoamka mtu asubuhi, yule mtu ambaye ulioshare naye jasho pale kitandani, unapoamka unapoenda kwenye riziki yako, inawezekana ikawa nafasi yako ya kupata mafanikio au kukosa. Watu wanasemaga kuna baadhi ya wanawake wana upepo. Pengine yeye anaona mafanikio aliyokuwa nayo pengine ni upepo au nafasi ya Mama Ruby kwenye maisha yake na watoto wanayomzalia, pengine ndio bahati yake. Furaha ya Mama Ruby, anasema tu Mama Ruby nimemweka nyumbani kulea watoto. No, ile ni kazi anayofanya. Pengine shukrani yake wewe kwako ndio unapata vivi. Hakupaswa kumpa mchepuko nafasi ya kuanza kutuma madongo, kuonyesha zawadi alizotumiwa kutoka China na yeye wakati ilhali ana mtu yuko nyumbani. Amekosea. Inawezekana anampenda Asma. Inawezekana anampenda Asma sana na anamfurahisha sana, lakini Asma hajaingia kwenye mfumo wa maisha yako moja kwa moja. Asma hajaingia kwenye mfumo wako wa maisha ya moja kwa moja, ameingia on behalf bwana, kwa sababu yule aliondoka, mimi nilikuja kushikiza, lakini mwenyewe amerudi, nimetoka. Hata kama hajakufanyia ubaya, alitoka. Basi kama ulikuwa unaona huyu mzuri, usingomruhusu Mama Ruby kurudi kwenye maisha yako.
Angefanyaje hapo?
Kama alikuwa anahisi moyo wake upo kwa Asma, asingomruhusu Mama Ruby. Ruby angemwacha aendelee na maisha yake. Lakini Mama Ruby alimuomba msamaha, akajirudi, akaja kuanza upya. Wewe unaamini kwa Baba Levo hajawahi kumkosea Ruby, Mama Ruby?
Mama Ruby ashawahi.
Lakini walikaa walisovu. Kwa nini yeye akumbushie vitu vya zamani?
Lakini pia kwa upande wa Baba Levo naye anadai kwamba Mama Ruby naye amekosea, kama haya mambo alikuwa ni ya ndani, kuna haja gani ya kwenda kupost kwenye mitandao?
Sasa Mama Ruby alikosea. Mama Ruby alikosea baada ya kumruhusu mchepuko wake kuposti vitu mtandaoni. Umeelewa? Mama Ruby hakukosea vile anavyofikiria. Baada ya kumuona mchepuko amepata guts ya kuposti vitu alivyoletewa na Baba Levo, ambao ni picha sio nzuri, unamdisrespect, ndio maana akareact kwenda mtandaoni. Kwa sababu Asma aliposti vile vitu mtandaoni, kaletewa zawadi kutoka China na bado zawadi zingine za tarehe 26. Ni kweli mizigo yetu mingine inaingia tarehe 26 kutoka China, ambao yote ni kwa Asma lazima react, hata ingekuwa binadamu ameumbwa na nyama.
Na yote inaenda pia kwa Asma tena. Kumbe Baba Levo na zawadi zingine zinaenda
Tuna mizigo yetu mingine inatoka China inakuja hapa. Kama Asma kaposti kasema bado zawadi zingine za tarehe 26, maana yake mzigo unaokuja kutoka tarehe 26 unakuja kutoa tarehe
kwa Asma.
Na akamueleza Yesu
kutoka na nimwambie Mama Ruby, kuna TV nchi 100 tumenunua wote, tuna masofa tumenunua wote, kuna vitanda tumenunua wote. Kama hajaviona nyumbani kwake, jua vimeenda kwa Asma. Tarehe ni kweli mizigo yetu inaingia tarehe 26 mwezi huu kutoka China.
juaje?
Amejuaje kama yeye hajaambiwa na Baba Levo? Kwa Baba Levo nimwambie tu, Angeweza kusolve ya matatizo chini. Na sio kama hakuna wanaume wasiokuwa na michepuko. Wanaume wengi wana mke na wana michepuko, lakini anamwambia mchepuko, mheshimu huyu mke wangu.
Anaonekana kama anafurahia sana Baba Levo.
Anafurahia ni kwa sababu yeye anafanya revenge. Kwa sababu Mama Ruby alimtenda, yeye anafanya revenge. Na Baba Levo anatakiwa aombewe. Ukiona mtu anaishi ana roho ya kisasi, muogope. Ile ni roho mbaya, inatakiwa ikemewe. Roho ya kisasi ni mbaya. Mtu alishafanya kosa, ulimsamehe na alikuomba radhi, ulimsamehe. Kwa nini unarudisha hayo mambo? Oh, yeye aliondoka, nilikosa mtu wa kulea. Aliondoka, alishakuomba radhi, amerudi. Kwa nini unarudisha nyuma? Kwa hiyo unamuonyesha, unaongea kwenye media, unamuonyesha thamani mchepuko kuliko mke ambaye amekuzalia watoto wawili. Angemzalia nani Esma naye?
Kauli yake kasema sasa hivi Mama Ruby ndio mchepuko, Asma ndio mke wake.
Nimwambie atakuja kukutana na anguko kubwa sana. Hatakuja kutegemea kwenye maisha yake. Atakuja kuanguka anguko ambalo hatakuja kuamini kwenye maisha yake. Na ataanguka, hatorudi. Financially atapotea, lakini hata hii anasema kinguvu za riziki anazopata atakuja kuanguka vibaya sana. Ogopa mwanamke, chozi la mwanamke, hasa mwanamke aliyokuzalia, aliyokubali kuacha kila kitu kukaa kwako. Ruby inawezekana kaa na Mama Ruby akaa na changamoto zake, lakini aliamua kuacha kukaa kwako, kulea na kukuzalia. Alafu leo unakuja kumdhihaki kwa mtoto mdogo kama Asma.
Ushauri kwa pande zote mbili.
Watoe hivi vitu mtandaoni, warudi chini wakae. Watoe vitu mtandaoni, warudi chini wakae. Nimeshukuru Baba Levo ame unshare zile video zilizokuwa kwenye page yake, ame unshare. Nilimpigia simu nikamsema sana, nikamwambia acha upumbavu. Hizi content zipo. Hizi content zipo. Sio sifa leo unamdhalilisha mzazi mwenzio. Hivi vitu vinakaa kwenye media, kwenye internet vinakaa, watoto watakuwa wale. Kwani anachopitia mzee Abdul kwa ni yapi? Hivi vitu vipo. Atakuja kukutana navyo, atakuja kulia. Watoto watakuja kumtazama. Ulimdhalilisha mama wewe. Ulimchukulia poa mama. Off you go, anakufungia geti. Kipindiko miguu kuinua juu huwezi. Umeng'aa tu. Nisaidie, nikusaidie hivi. Ulimdhalilisha mama. Vitu vinaishi. Haujui watoto waliozaa Mama Ruby wale watoto watakuwa nani? Hatujui kesho watakuwa nani. Wanakuja kumfungia kioo, atajuta ule. Ataomba internet iondoke duniani. Alafu wao kila ukiomba kitu anamfuadia ile. Tazama hii. Ulimwambia nini mama hapa? Yaani mama ulimfanya mchepuko. Leo unakuja kwangu. Nenda karudi kwa huyo Esma yake. Kwa hiyo nimwambie vitu vinarudi, vinajirudia. Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Kama Mama Ruby alijutia akapiga goti, akaomba radhi tena in public, na alikuruhusu tusameane tuanze upya, na ukakubali kumtia mimba. Manake mlianza upya, manake ulienda bila condom.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802391 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.